Andika the dry brook, lakini Kiswahili kijito kinachokauka, kijito kinachokauka. Na hapo ndipo tutaongea juu ya leo, lakini mada kuu ama theme yetu kuu ni forever faithful. Tumepata uimbaji hapa na wametuambia kwamba tutakapofika Yerusalemu, makao yetu matakatifu, hakutakuwa na nini? Na shida tunazokabiliana nazo katika dunia hii. Kabla hatujaanza mahubiri ya siku hii ya leo, ningependa kujitambulisha kwenu, nikijua na kutaraji ya kwamba baadhi yenu wananifahamu, hata nina vijana tulioandamana pamoja kutoka sehemu za Voi, huenda si wote wananifahamu kwa majina. Kwa majina yangu ni ndugu, si pasta. Ni ndugu Jona Waitage, mume wa mke mmoja, baba wa vijana wawili wanaoitwa Apps. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imefika saa na wakati wa wewe kunena nasi. Hebu jitukuze ninaposhuka, ili Baba uhimidiwe milele. Ongea nasi zote kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Maandiko matakatifu tutayapata katika kitabu cha Wafalme, Kings kwa Kiingereza. Wafalme ni wa kwanza, sura yake ni ya 17 aya ya kwanza mpaka 9. Pengine kwa sababu ya lugha ya Kiswahili na ninaona nyinyi wengi mko na lugha ya Kiingereza, nitasoma Biblia hapa, usitie shaka, kwa sababu Biblia inaniambia heri asomae na asikiae. Kwa hivyo utakuwa na baraka ukisikiza, utakuwa na baraka pia utakaposoma. Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, kwa kuwa ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya yale kijito, nami nimeamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunya katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema. 9. Ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni, ukae huko, nami nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hapa juu ya mtumishi wa Mungu Eliya, ambaye neno la Bwana lilimjia wakati wa kuasi kwake mfalme Ahabu, mfalme wa Israeli. Neno la Bwana likamjia nabii wa Mungu kumwambia kwamba aende atabiri, aende ampashe habari mfalme Ahabu. Akamwambia kwamba mvua haitanyesha katika nchi, na ikakaa kweli haikunyesha takriban miaka 3 na miezi 6. Huenda ukauliza mambo haya umeyapata wapi? Soma katika kitabu cha Yakobo, James, sura yake ni ya 5. Unaposoma Yakobo 5 ukianzia sura ya 7 ukiendelea utapata maneno hayo, lakini hatutaenda pale. Yakobo 5:17, samahani, Yakobo 5:17. Unapata ya kwamba katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza neno la Bwana linamjia ndugu huyu, nabii huyu wa Bwana, kumwambia aende. Baada ya kumtabiri.
Ahabu ya kwamba hakutanyesha, akaambiwa sasa nenda mahali utalishwa. Na mwana mtumishi wa Bwana anaamka, haulizi Mungu, kuna hoteli fulani baba umeniandalia, iko na air condition, iko na hot shower, iko na DSTV, iko na free wifi baba. Haulizi hiyo, anaambiwa direct, amka uende katika kijito cha Kerith inayokabili Yordani. Unapoangalia vizuri Kerith, mahali ambapo iko katika map yetu ya ulimwengu, utapata haikuwa sehemu ambaye labda ni kama mazingira haya ambaye yamejaa miti mizuri. Ilikuwa tu ni mahali ambapo ni stream. By the way, kijito kwa Kiingereza ni brook, na brook ama kijito ni sehemu ya maji ambayo yako si kwa wakati wote. Kwa Kiingereza tunaita temporal stream. Brook ni mahali ambapo panaponyesha maji huteremka, ambapo yanapata mahali kama bakuli ama karae, yanakaa pale, na mvua inapoisha maji yale yanakaa pale, unapata wanyama wanaenda kunywa pale mpaka msimu wa mvua mwingine ndio maji yateremke pale. A brook ama kijito ni mahali ambapo unaweza ukateka maji kwa msimu wa mvua, lakini ukame unapokuja maji yale yanaisha. Sijui kwa nini na usiniulize kwa nini Mungu hamtumii nabii wake amwambie, ewe Eliya, toka uende mpaka mto Yordani, mahali kuna maji mengi. Lakini Mungu anamtuma kwa kijito. Kijito si mto, kijito. Into a brook, not a river. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia, Eliya hana argument, hana tashwishi, hana wasiwasi. Anaamka, anaamua kwenda mpaka kijito hicho. Masharti ni yafuatayo. Ukiwa pale, nitaamuru kunguru. Alafu unajua kunguru ni nani? Kunguru hutembea sana sana, utampata mijini, na hautampata mijini karibu na supermarket, hutampata mijini karibu na jinx. Hautapata kunguru akiwa mahali karibu na watu, mahali watu wanafanyia crusade. Utapata kunguru mahali palipo na uchafu. Samahani, unanipata? Utapata kunguru mahali ambapo kuna uchafu, kuna mizoga mizoga, vitu vichafu vichafu, atafute chakula pale. Mungu anamwagiza kunguru amlishe Eliya, na anamwambia kwamba atamlisha chakula gani? Atamlisha chapati moto na nyama. Wanaume, Bwana asifiwe.
Amina.
Atamlisha nini? Tena yenye imetolewa kwa moto, saa hizo atamlisha hiyo. Anamwambia nenda mpaka kijito kile. Nataka usikie sasa Biblia. Biblia inasema mstari wa 3, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimeamuru kunguru wakulishe huko. Nataka uangalie, wakati mwingi tungedhani ya kwamba Mungu angemwambia enda karibu na mahali maji safi yako, chemi chemi, chemi chemi ya maji.
Lala tu hapo.
Unapopata tunakunywa maji katika chupa, si tunaita mineral water. By the way, tap water is more clean than mineral water. Why? Mineral water inaendea halaiki ya watu. Kwa hivyo maintenance of cleanliness and purification inakuwa ya hali ya juu, kwa sababu ina target watu wengi kwa safari moja. Ndiposa unapata katika hiyo mambo ya maji ya pipe wanalitunza sana, lakini maji ya chupa hata wengine wanapaka nyuma ya nyumba zao na wanakupakia maji yoyote ile tu, hakuna hata bora chupa imeandikwa jina Kebs ndani yake, wanakuwekea maji. Hatari, eh? Lakini Eliya haambiwi akunywe maji fresh, haambiwi akunywe maji yanayotiririka, anaambiwa akunywe yale maji ya kijito brook, maji ambayo yako stagnant pale. Lakini nabii huyu halalamiki. Jambo la pili, aina ya mnyama anayekuja kumlisha Eliya halalamiki. Mungu, si ungenitumia, unitumie ndege wazuri, ndege wazuri kama vile hua, dove. Si ungenitumia dove Bwana. Ai jameni, Mungu hii ni nini? Halalamiki hapo. Akaambiwa ajifiche pale, hajaambiwa enda uishi kwa gorofa, loji iko na gorofa, enda ujifiche pale kwa kijito. Eliya akakaa pale. Sasa shida iko hapa. Shida haiko kwa kijito, shida haiko kwa ndege anayemlisha. Bora tumbo ijae, bora ninywe maji nikalale. Shida ilikuwa wakati kijito kilipokauka. Eliya akawa anakunywa maji ya kile kijito, aliagizwa, akawa anakunywa maji pale. Mstari wa 7, ikawa baada ya kukaa siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haiwezi kuweza kunywa katika nchi, hakukunyesha, kijito kikakauka. Kama ingekuwa labda ni mimi na mawazo yangu sasa hivi, ningeanza kuamka na nianze kusema, Mungu, yani umeamua kunipatia fast ya lazima. Mimi Mungu aanze kunipatia fasting. Kwani unafikiria Mungu sijawahi fast maisha yangu? Si unanijua vile niko mwaminifu? Hebu imagine Mungu vile nilifanya maajabu. Yaani Mungu umeamua kunitesa. Yaani Mungu umeamua yani nikunywe hii maji badala ya kunipeleka Jordan, ili kabla ya miaka kuisha nitakuwa nimejisota. Yaani Mungu hata kuamua kuleta mitungi. Okay, kama Mungu ulifanya maajabu makubwa, Mungu ninaomba kama vile niliomba moto, naomba kunguru anapoleta keki asubuhi na nyama, naomba pia mwingine alete bottle water angusha hapa. Haikufanyika. Acha tuseme hivi, katika maisha yetu ya Ukristo, hata ukuwe Mkristo namna gani, uwe muombaji namna gani, siku moja kijito kitakauka. Lazima maisha yako kijito kikauke. Nafurahia sehemu ya pili, mstari wa 8. Mstari wa 8 inasema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Sasa Mungu anafanya mambo ingine ambaye wakati mwingine Mungu anapokubariki, njia zenye Mungu anatumia zinakaa fani. Zinakaaje?
Fani.
Naongea na mtu kweli? Nimesema wakati mwingi ama mwingine Mungu anapoamua kukubariki, njia zake zinakaa fani. Siku moja nikawa mgonjwa kabisa, nikawa nasikia ajameni, sasa maisha hapo yameanza kufika mwisho. Nikaambia Mungu, sasa nataka sasa uamue kama nilale nifanye nini, na kama unaniponya iwe by kesho, by nini?
By kesho.
Nilikuwa nimefura kitu kalikuwa hapa hivi, kalikuwa kamefura mpaka mimi mwenyewe ninaiona. Wacha wewe mwenyewe unanionea. Nikawa mimi naiona yani bila kufanya hivi kuangalia juu, mimi mwenyewe nikawa naiona hapa. Yani ilikuwa kama ni hii ngumi hivi, yani ninaiona kana kaa hapa. Nikaenda katika hospitali moja yetu ya misheni kule kwetu, hospitali tu kubwa. Nikaambiwa this thing, the only thing itolewe kwa operation, kwa sababu si uchungu, inaweza kuwa ikaja ikakuwa uchungu baadaye, itolewe. Nikaambiwa sasa uko tayari? Wacha tuangalie room. Ikawa room ziko, lakini nikaambiwa ya kwamba operation imejaa unless utapelekwa kwa sehemu ya wanawake. Nikasema hapana. Nikaambiwa basi njoo Monday utaoperatiwa. Nikaenda nikaambia Mungu, ati operation. Ati operation Mungu. Sasa nataka utumie njia zako. Ukishindwa by Monday nitaenda. Nikamwomba Mungu. Akanionyesha mti mmoja, mti tu fulani, si hii. Huo mti ulikuwa tu na matawi aina yake, Aliponionyesha nikaujua huyo mti, akaniambia nenda uchukue maganda yake, upande wa ndani uwekelee. Nikagutuka, nikaona ile ilikuwa usingizi. Nikasema si nijaribu, njia za Mungu ni tofauti. Nikawa najua katika kijiji chetu chote huo mti uko kwa familia fulani. Na kwa sababu alikuwa rafiki yangu, nikaenda nikamtembelea, nikamsalimia, nikamwambia nahitaji maganda ya mti. Ah, si utoe, haina neno. Nikaenda nikatoa yale maganda, na hata nikaambia mamangu, kaniambia si uende ujaribu. Kama ya ukweli sitafanya, kama si ya ukweli si uachane naye tu. Nikaenda nikawekelea hivi, just that way, na nikatupa. Hiyo story ikala, si niliwekelea tu hivi vile nilikuwa nimeonyeshwa kuwekelea hivi na ikalala. By the end of that day, hiyo kitu ikawa imeisha na ikaisha kabisa. Sasa after 2 days mamangu akaniambia inatakiwa hiyo miti wote atafute seeds ukuje upande hapa nyumbani, hata uniletea mti nijue ni ipi. Nikamwambia ni mti naijua, ni vile iko hapa, iko kwa kina fulani, jamaa anaitwa Meshak. Akaniambia basi iende. Nikaenda. Nilipofika pale kwa wenye huyo mti, kwanza nilikutana na kuni hapo nje. Nilipojaribu kwenda kusongea ule mti, ulikatwa ni kana kwamba ulikatwa mwezi mmoja ulioisha. Yaani umekatwa mpaka ile stem. Wamama wameipasua pasua kuni mpaka wakaifuata mpaka chini, mpaka hiyo sehemu imelimwa, mpaka ikapigwa pigwa, mpaka wanataka kupanda. Na miti na matawi yake yamekauka mpaka yamechomwa. Na zile kuni zingine zote zile ndogo ndogo twigs, angalau naweza fanya refresh, imeotwa, imebaki zile zimepasuliwa. Nikaenda nikaambia mamangu, najua nini? Ile ilikuwa ni Mungu sasa. Hii imenishinda. Siku nyingine nimeugua, nikakaa katika hali ya kuugua. Nikaugua, nikapata shida hapa nikiwa katika kidato cha tatu. Mhula mzima sikukanyaga darasani. Mpaka tulipokuja kufanya exam, madam moja akakuja akaniambia, yaani unashikaje namba 3? Huja kanyaga darasani, tumekuona mgonjwa mpaka hata sura yako ni mgonjwa, hata mpaka saa hii tunakupatia matokeo. Hiyo ikawa ni ajabu kwake, haikuwa ajabu kwangu, maana mi bado nilikuwa ninaumia hata ingawa ninapewa mazawadi, hata sikuona mkono wa Mungu hapo. Nikaenda nyumbani, hata mtu hata mmoja kanisani waliokuwa wakijua wote kwamba Jona ameugua, kijana mzuri sana barubaru tunaye kanisani, hakuna hata mmoja alifanya nini, alikuja kunitazama. Nikawa naugua, nikaambia mamangu, mimi naona maisha ikawa, yaani nilikuwa naweka shati hivi isiniguze, ikawa sasa imechipuka, imekuwa ngozi imekuwa nyepesi, skin imeturn green. Mamangu akawa ananiona sasa napoteza kijana, kwisha sisi. Nikamuomba Mungu, nikamwambia sasa Mungu, ili jambo lingine niponye. Asubuhi naenda kunywa chai, nikamlilia Mungu, sasa nimezidiwa maumivu. Sasa ilikuwa ni maumivu, silali, sikai chini, nimesimama. Na kwa takriban muhula mzima, that is 3 months, sijakaa vizuri. Huu anaenda kumaliza sasa, inaitwaje? Mmefunga shule, mnahitaji hiyo likizo. Ninaenda kumaliza likizo, ndio hii mimi niko mgonjwa. Nikaambia Mungu, sasa nitarudi shule hali hiyo hiyo, fanya suluhisho. Nilitaka kuamka hivi, baada ya hiyo ombi asubuhi na mama ikapasuka hivyo. Mama akajaribu kupiga nduru, akaita jamaa mwingine jirani hapo, akakuja akanifinya, akaniambia acha nikupeleke kwa cube nifinye. Kaambia hata unafinya nini, imepasuka kila kitu, kamwaga kila kitu. Kaniambia tu lete maji, kaosha hivi. Sasa hiyo nikaambia mama ninaenda kufyeka shamba, at least hata majani. Mama akaniuliza, wewe ni akili yako imeruka ama nini? Nikamwambia despite hiki kidonda unaona kimefunguka hivi, hata nguo ikinigusa sasa sina shida, ninaenda kufanya kazi. Mama ilibidi atumie watu wanikataze, lakini mimi nguvu zangu zikarudi despite kidonda ambacho kilikuja ikapona within 1 week. Mpaka sasa nikawa na alama, nikawa nasema hii ni alama ya Mungu.
Ambaye aliniponya within one time. Magonjwa yote hospitali nilikuwa nimezunguka, nilikuwa nimebakisha kurudi Nairobi. Maana huko nyumbani nilikuwa nimemaliza kuzunguka. Lakini usiku huo, asubuhi hiyo Mungu akaniponya. Nasema hivi, hata ukuwe Mkristo namna gani, mpaka siku moja utafika katika kijito cha Kerith.
Heri.
Na unapofika kijito cha Kerith, unajua kuna wanaume wengi wamekaa sana. Unakaa ukiulizwa, ndugu, bwana mbona huoi bwana, unasema sioni mtu. Na imagine umekaa karibu na kina dada tu, sioni nini mtu. Mungu anaamua kukwambia nenda jifiche katika Kerith, anakuleta katika kijito cha Kerith. Dada mmoja anajitokeza, mwimbaji ajabu, akiimba tu hivi. Unajua kuna wimbo nyingine kina dada wanaimbaga ambaye sipendi hawa waimbe. Nitaimba peke yangu kwa sababu mimi si dada.
Haleluya.
Tunatembea vifua mbele, tunaringa sababu Yesu ni mshindi, walimwengu wote shangilieni. Jamaa, unasikia unataka kusalimia mbinguni, yaani unasikia asifu mbinguni ni hii. Unasikia ni kama unaweza fanya hivi ukasalimia mbinguni. Unapomaliza tu unasikia bass peke yako anasema hey man, anasikia mpaka ingine chini chini hallelujah. Kumbe umepewa kijito tu cha kujificha, uanze kujua jinsi ya kuwasiliana na kina dada. Alafu kesho kijito kinakauka, unasema hata ya kanisa siendi, ushindwe kabisa.
Amina.
Hapo tu umefika kijito cha Kerith, wewe ambia Mungu next. Wapi mwanamke mjane? Twende Sidoni sasa.
Mm.
Shida ni kwamba kuna watu wamekaa kanisani hawataki kusonga waende. Hawataki waende Sidoni, wanataka wakae Kerith, wakae Kerith, kijito kinakauka, wanajaribu mpaka kuchimba chini, wakijaribu waone kama bado kuna maji pale. Ndugu dada, unakasilia huyo mwanaume, wachana naye, imekauka, songa twende Sidoni. Naongea na mtu, naongea na binadamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Twende Sidoni. Mstari 8. Sasa inasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni, ukae huko.
Eh.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Shida ni kwamba tunataka kuona tunaenda kwa nani? Jamani Mungu, hii kazi imekuwa ikinipa riziki. Are you sure ati nitoke hapa niende? Juzi kwa wale ambao unajua hata mimi niko pale pale tu karibu na nyinyi. Juzi ukiona Facebook yangu pale utaona nimepost mtu anaitwa Francis Dacha. Huyu kijana ninamwita kijana kwa sababu namshinda kwa miaka 10. Huyu kijana alikuwa anafanya kazi ya kuuza viatu za mtumba, Na akawa anazunguka akifanya. Siku moja tu alipoona inakauka akazitupa chini na akaambia Mungu, nataka kwenda wapi? Kukutumikia. Sasa nina mawazo hivi, mke wake anamwambia, alafu nataka tukule nini? Unafikiri tutakula mahubiri yenye unaenda ukihubiri hubiri kwa mahadhara? Unajua shida kina dada saa zingine mnaleta cock up, eh? Unafikiri nitakula hiyo? Jamaa mpaka saa hii tunapoongea amejenga, ako na nyumba, lakini hakuna siku, hakuna wiki sioni akiwa kwa crusade. Sasa sijasema wewe uende huko. Wewe utakapoenda Sidoni yako usianze sasa madharau. Mungu umenitoa, nilikuwa nafanya kazi kwa bank, sasa nataka kuanza kunifanya kazi ya duka, kuuza tu duka. Wewe Mungu si mzuri. Ngojea kijito chako kiko kinakauka, kikauke kabisa. Na shida ya kijito kikikauka, hata kunguru aleti chakula. Okay, wacha tuweke hivi. Unajua sasa umepewa wazazi unaowategemea, wakakusomesha, ukafika college, ukafika university, huenda hata ulifika darasa la 8 wakashindwa, hicho kijito kikakauka. Imagine hata kuitisha baba yako sabuni ama mama yako, anakuangalia kutoka juu mpaka chini mara mbili, alafu anakuuliza kwanza, unajua wewe umemaliza pesa za wenzako, alafu unakuja kuniitisha. Uone wenzako wamefukuzwa shule, sabuni sabuni.
Wewe ndio tumekusomesha. Yaani imagine hujapata kazi anakuuliza, wewe ndio tumekusomesha, ungekuwa sasa unatupatia sabuni na kusomesha wenzako, unatutegemea bado. Yaani kijito kile cha baba yako na mama yako kikakauka. Sasa ni wajibu wako ombe Mungu sasa afungue njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama mmoja kule sehemu fulani alikuwa amemuomba Mungu, akashindwa nitafanya nini? Akawa anaambiwa muombe Mungu. Unajua saa zingine naweza omba, sema enda omba Mungu, alafu ananiuliza sasa nitaenda kuombaje na asikii. Sikia, huyo mama baada ya kutaabika muda mrefu akauliza, Mungu, maombi nitaomba mpaka lini? Akaandika karatasi. Akaandika karatasi, eh? Wewe mko mbali hamtaiona. Akaandika karatasi kadogo tu. Akaandikaje? Wasome na nguvu.
How much does a prayer weigh?
How much does a prayer weigh? Akasema wacha sasa niende. Akaenda akafika kwa wholesale. Akaenda, alipofika kwa wholesale akasimama hivi. Anataka kuuliza mtu wa wholesale hii swali. Alipofika kwa wholesale akasimama pale. Ai, akitaka kwenda ndani hivi wateja wengine wanakuja. Hatimaye akaona wateja wamepungua akasonga hivi. Kumbe jamaa wa wholesale amemwona huyu mama anajaribu kusongea mara na sita, mwishowe akamfikia. Alipomfikia akaulizwa, mama, nikuuzie nini? Akafanya hivi. Alipofanya hivyo akasimama kando. Jamaa akashika karatasi akaona, how much does a prayer weighs? Kaambia, mama, hii ni nini? Akafanya tu hivyo. Akaangalia, akachukua, akaekelea kwa ratili. Akachukua yale mawe ya kupima, akaekelea ya robo kilo. Karatasi bado liko limesimama pale pale. Akachukua ya nusu kilo, ratili ikakataa kuanguka, akaiangalia. Akauliza, mama, hii ni nini? Akamwambia mama, akamwambia hata mimi ninauliza hiyo swali, wewe lijibu. Akaondoa, akachukua ya kilo 2, akawekelea. Karatasi likakataa kuinuka. Mama akaangalia kwa mshangao, jamaa wa wholesale akaangalia kwa mshangao. How much does a prayer weighs? Akatoa hiyo akaekelea ya kilo 2 mara 2, akaekelea kilo 1 juu, akaekelea nusu kilo, akaekelea pia pamoja na zile zingine. Ikakataa, akatoa zote akaweka chini. Akachukua unga kadhaa za kilo mbili mbili, angalau akasema nikichukua 6 niwekelee, hiyo itakaa kama kilo 12, bila shaka karatasi litainuliwa. Karatasi likakataa kuinuka. Akachukua bundle nzima kwa hasira, akachukua bundle ya unga akawekelea, ikakataa kuanguka. Akauliza mama, hii karatasi iko na shida gani? Akamwambia ni swali hata mimi limenishinda. Jamaa wa wholesale akasema leta hiyo, atawekelea juu ya kilo, wekelea kila kitu yenye unaona hapo. Wewe leta hiyo, wewe leta hiyo. Akaokota mchele pale kilo 10, akawekelea, akaokota bando lingine ya unga wa chapati, akaokota unga wa sima akawekelea juu. Akauliza mama, nakuuliza hii swali hii, how much does a prayer weighs? Mama akasema hata mimi nimekuletea. Wewe hebu chukua hiyo gari, wekea mama huyu hii pickup, ijae yote kenye inajaa, uchukue na uweke hiyo karatasi ndani, upeleke mpaka kwa huyo mama, nisimuone hapa tena. Eliya, sio Elisha, Eliya akatoka akaenda kulishwa na mwanamke mjane. Point number 1, hana mume, so hana breadwinner. Hata hana bread, ako na kaunga kadogo na kamafuta kadogo, ambapo unajua mafuta haipikwi, sima haipikwi na mafuta, bila shaka ni chapati. So wanaume tunapenda hiyo, ndio shida yetu. So hata reference yote mkisikia chapati si kupenda kwetu, hata mawazo yetu ni chapati. Unasikia ni wanaume ndio wamejibu.
Santuri.
Nasema hivi, akasema nikana kama mafuta kadogo, akaenda akampikia, walikula hako kachupa kadogo
Santuri.
miaka ngapi?
Unajua Kerith pale kwenye kijito ni sehemu ya kukaa tu. Tukaambiwa baada ya masiku kupita, masiku si wiki, ama hamjasoma pale? Pengine niwarejeshe pale. Inasema 7, ikawa baada ya siku kupita kile kijito kikakauka. Wiki imeisha. Lakini huyu Eliya alipokwenda pale Sidoni, 18:1 inasema, na baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia katika mwaka wa 3. Yaani miaka ngapi jamaa anakaa? Sasa sikia. Kabla ya kijito kukauka utaenjoy kwa masiku chache. Lakini ukikubali kuondoka katika kijito kilichokauka, uhame uende Sidoni, mahali Bwana amekuandalia, utakaa miaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ukimaintain, kwanza kijito ni nini? Ni hali ya afya, hali ya masuala ya familia, ya uchumba, hali ya masomo, hali ya uchumi. Hiyo ni kijito. Lakini sasa unapoona kijito chako kimekauka, ni heri sasa uambie kama hauoni. Unajua kuna wale ambao hawaoni, hata Eliya mwenyewe hakuona. Sasa kijito kimekauka, that is my only help, nitafanya nini? Ilibidi Mungu aintervene. Na wakati Mungu ameintervene katika maisha yako, ni wakati wa wewe kutoka pale kwa hiyo kijito na usonge mbele hatua.
Amina.
Ambia mtu songa mbele.
Songa mbele.
Wacha kuzoea yaliyokauka. Mwambie acha kuzoea yaliyokauka. Shida ni kwamba unaposimama mahali ambapo pamekauka, point number 1, hautawahi ona utukufu wa Mungu. Eliya hangejua Mungu anaweza kutoa kakaunga kadogo kakakuliwa. Unajua alikuwa amezoea chapati asubuhi. Wanaume mnakulaga ngapi? Niulize nani? Sitauliza. Mtaanza kuwacheka. Na labda yeye hakuwa ndio kijito cha kukauka. Ukadhani amekauka kwa sababu unasikia anakula chapati 7.5. Road test. Alafu akule, unajua mwanaume anashika mbili mbili, inahesabika kama moja. So nikisema 7 imeshikwa mbili mbili. Sitaki kuwauliza, lakini chapati ilikuwa inaletwa kwa Eliya, sijui ni ngapi, lakini alikuwa anakula anashi tena inaletwa ikiwa moto moto, analetwa na maji, anakunywa maji pale, lakini analetwa na nyama, anakula anashiba.
Ala.
Shida ni kwamba hangeweza kuona miracle ingine more than that. It is until you move to Sidon, then you will see God's power.
Amina.
Point number 2. Hutawahi jua maisha ya the other side of the curtain inakaaje kama uko kwa kijito. It is until Eliya alipotoka ndio akawa msaada kwa mwanamke Msidoni.
Mm.
Hana mume, hana chakula, lakini alipokubali kutoka mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuna mahali umeshikilia kwa wale wako na vibarua, utatoka hapo siku moja ukidhani kwamba umefutwa. Wakati utaenda kwingineko, hapo ndio unaanza kujua wewe sasa ndio unasaidia hata kijiji kizima. Hata kwenu wanaanza kuvaa, hata siku hiyo baba yako anaanza kuvaa suti, anatokea kama wengine, anaonekana kama mtu hata yeye.
Amina.
Kwa sababu gani? Unapofika Sidoni haufaidiki peke yako. Point number 3. Kabla hujatoka katika Kerith, kijito kinachokauka, hautawahi jua thamani ya kuishi na watu. Eliya alikuwa amezoea maisha ya kuishi binafsi. Alipotoka katika Kerith akaenda Sidoni, alianza kuishi na watu, na akaishi na watu mpaka wakazoeana, na unagundua ya kwamba mwanamke huyu alijifunza mengi na mengi Eliya alijifunza kwa mama huyu. Kabla ya hujatoka pale, hutakuwa ukijua. Kwa hivyo unapoona Mungu anafunga mlango moja, shukuru, anakupandisha daraja nyingine.
Amina.
Kitabu ni cha Zaburi 71. Zaburi ni 71. Niliambia msiwe na shida, nitasomea. Zaburi 71 aya yake ni ya 5 na 6.
Soma.
Alafu nitasoma 17. Psalms 71 verses 5 and 6. Alafu nitaruka 17. Maana ndiwe faraja langu, ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Wewe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, nitakusifu wewe daima. 17. E Mungu, unifundishe tokea ujana wangu. Nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Neno la Bwana inasema, Bwana ndiye taraja langu, ndiye tumaini langu tokea tumboni wa nani? Mwa mama yangu. Kwa hivyo Eliya, usifikiria kwamba wewe utapelekwa Kerith upewe chakula na Mungu na unyweshwe pale. Usifikirie utahamishwa kutoka kijito cha Kidron, cha Kerith kikikauka upelekwe Sidon mahali utafurahia, upelekwe Sarepta. Usifikirie utafurahia bure, mpaka tumaini lako uliweke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kuweka tumaini lako kwa Mungu, 17 Daudi anasema kazi yangu sasa tangu maana amenifikisha ujanani, kazi yangu sasa ni kutangaza miujiza yako. Shida ni kwamba tunataka kuimba kama yule mtunzi aliyeimba zamani. Alisema hivi, shida ni hiyo tu, mnataka kukaa kama huyo mwimbaji. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza. Inabidi utoke hapo uanze kuimba ametenda maajabu nami naweza kueleza, naweza kueleza. Nitaeleza kwa sababu gani? Mungu huyu ni Mungu wa ajabu. 15:4 Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 4 na 5. Neno la Bwana lina jambo hapo. Anasema hivi 14:5, 15 mstari wa 4 na 5. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mizabibu, kadhalika ninyi msipokuwa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Pasipo mimi ninyi hamuwezi kutenda neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokaa ndani ya huyu Yesu, my friend, kijito chako kitakauka, wewe ukauke na uishi. Na uishe kabisa. Lakini ukikaa ndani ya Yesu, anasema sisi hatuwezi kufanya lolote bila yeye. Shida ni kwamba kuna baadhi ya watu wengi sana wanataka watembee na Yesu. Yesu kaa hapa, mimi hapa. Tembee sasa. Mwanamke mmoja anasema hivi, aliota ndoto, alikuwa anatembea katika desert, sehemu ya kame. Na alipokuwa akitembea katika desert, akaona siku ya furaha, anasema nikaona footsteps mbili. Siku ya huzuni akaona footsteps moja. Akamlalamikia Yesu akasema, Bwana, mbona siku ya furaha unakubali tutembee naye naona footsteps mbili? Mbona siku ya huzuni unaniacha nitembee peke yangu? Bwana akamjibu, siku ya furaha unataka tu niwe hapa karibu, hauna shida na mimi. Lakini siku ya huzuni footsteps zenye unaona ni zangu, si wewe ulitembea, mimi ndio nilikuwa nimekubeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu wanatakaga Yesu awe spare wheel. Unataka wakati mambo yameharibika ndio unamkimbilia. Oh Yesu, oh Yesu. Juzi sikulitetemeka pale. Nafurahi kutoa hiyo kisa.
Walitetea.
Yaani niliona watu wanatimua mbio wakitoka kwa manyumba waombe msamaha ati Yesu anakuja.
Amina.
Yaani unangoja Yesu awe wa emergency. Ni kama breakdown. Wiu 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 unakuja kuokoa emergency.
Mimi na Yesu, Yesu na mimi tutembee pamoja.
Pamoja.
Ukikaa ndani yangu nami ndani,
Yako.
utavuka kutoka kijito cha Kerith, utahama twende Sarepta kule Sidoni, na hapo hapo mibaraka yako itaanza. Sasa swala kuu ni hili, unaweza kuwa mambo yako yamekauka, kijito chako ulichokuwa ukitegemea, mahusiano yako uliokuwa ukitegemea, jamaa wako uliokuwa ukimtegemea mzuri sana, ule dem jamani, ule dem supu kabisa ulikuwa unamtegemea, mambo yake yanaharibika, anakuambia it is OVER.
Over.
Na yeye hakupatii sababu. Asi, it is over. Don't call this number.
Again.
Blacklist.
Shindwe.
Kwisha wewe.
Shindwe.
Oh, nilifikiria wanajifanyaga hapo, unaona wanaimbaimba wanajifanya. Kijito chako kimekauka. Shida ni kwamba huoni kama utamaliza hii muhula. Ati fees yenye mlikuwa nazo zimeisha, ng'ombe zimeisha. Sasa hauoni mbele. Hauoni mbele kabisa. Hata saa hii wengine wameenda holiday na wengine hata tayari mmefunga shule, wenzenu wametangulia, hata nyinyi mtaenda. Lakini huoni kama utakuja next semester. Shida tu ni kwenu. Ni shida tu ni kijito. Shida si Mungu, shida ni kijito kimekauka. Na ilikuwa lazima kikauke. Lakini sasa si Mungu ameandaa Sarepta mahali mwanamke mjane. Usijali nani ataleta hizo fedha. Usijali. Kwa sababu hii kuna Mungu mbinguni na anataka kukusikiza. Lakini wewe unataka kutaabika mpaka lini? Mbona ukwame ukilia pale kwa kijito? Kuna familia yenu umekuwa ukiombea ukiombea hawaokoki. The more hata ukienda kwa baba yako sasa ndiye analewa zaidi. Yaani umeomba ukifunga, the moment siku hiyo umefunga hata ndiye amelewa zaidi. Shida tu ni kijito kimekauka. Leo hii kuna mtu anataka kuvukishwa na Mungu amtoe katika kijito cha Kerith ampeleke kule Sarepta, kule Sidoni. Nataka mtu huyo asimame. Nataka kumwita Mungu kwa ajili yako. Tuhame kutoka kijito cha Kerith tuhame Sidoni. Nataka huyo mtu. Lakini ujue mpaka utengeneze mambo yako. Kwa hivyo ombi la kwanza itakuwa ya kutengeneza mambo na Mungu. Alafu ya pili akuvukishe. Simama wewe peke yako. Na usisimame kwa sababu mtu anasimama. Usimame kama wewe peke yako. Nataka kuwaita hawa watu tuweze kuomba na hawa. Ambia Mungu kijito chako kimekauka ni nini? Tutakapokuwa tukiomba, whisper something to God. Ambia Mungu kijito changu ni hiki kimekauka. Na bila shaka sasa hivi mimi simuombi Mungu wa kesho, siombi yule Mungu ambaye baadhi yenu mnaandikaga kwa Facebook ati God answers three prayer with three answers. Wait, yes, no. Mimi Mungu wangu si huyo. Na kama Mungu huyo ndio umesimamia juu yake, tafadhali keti. Naongea na Mungu ambaye anatoa mtu baada ya kijito tu kukauka, anasema neno la Bwana likamjia. Neno lako la Bwana limekukujia siku hii ya leo, anataka kukuvusha. Mungu huyo ndio naongea juu yake. Na kama hakuna mtu ameketi, kumaanisha mnataka Mungu huyu huyu tunayeongea juu yake.
Amina.
Tunataka tuombe kwa ajili ya masuala hayo. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu mkuu unayesikia kutoka mbinguni, maana baada ya kumtuma Yesu Kristo ukamtuma Roho Mtakatifu, ukasema wewe ni Mungu pamoja nasi. Baba unayesikia masaa haya, ninakusihi baada ya vijito vyetu tunavyovitaja sasa hivi ambavyo vinakaa vimekauka, Mungu wetu umetuandalia mwanamke wa Sarepta mjane. Baba, fungua macho yetu ukatuongoze mpaka sehemu ile, maana Baba hatuwezi bila wewe. Lakini kabla ya kutuongoza, fanya uhusiano wetu na wewe thabiti, utusamehe makosa na dhambi tuliyokutenda, utuondolee tabia zilizooza, ukatulete karibu na wewe Baba, ili maombi haya yakubalike machoni pako.
Baba, tunakusihi kwa sababu ya neno lako leo hii, kama kuna mgonjwa katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, amuru uponyaji. Baba, kama yule ndugu, yule dada, yule mama ama baba ako na financial constraints, katika jina la Yesu Kristo, masaa haya ya mchana.